Brother, unajua siku zote mfamaji aishi kutapatapa. Huyu ameshazoea kila nikimfunga tano na anahitaji Azamu nimfunge ngapi? Azamu ana kiwango, yeye hana kiwango. Mara ngapi mimi nimemfunga huyu? Brother. Simba huyu. Mimi sipaniki, naongea ukweli. Wakati yeye anasema leo Da Young Africans wanahitaji tuwafunge sisi Azam tano. Amezoea kwa sababu mimi namfunga kila wakati ngapi? Tano. Huyu brother, wewe sikiza brother nikwambie kitu. Sasa mimi siongei. Sikiza brother nikwambie kitu. Mimi sio, sikiza nikwambie kitu. Sikiza nikwambie kitu brother. Tumeweka mechi uwanjani. Tumeenda kufanya mazoezi. Tumeenda kufanya mazoezi, hawakuleta timu uwanjani. Naomba brother subiri. Naomba muulize Simba na Yanga inachezwa lini?
Sawa, pengine ushindi huu wa leo uliutegemea ungepatikana kwenye mazingira haya kama mwana Yanga?
Nisikiza kwamba mimi Yanga Afrika nafurahi nimepata pointi tatu. Pointi tatu muhimu. Mimi nimepata nini? Pointi tatu. Pointi tatu muhimu. Yeye anavyosema Azam ningewafunga tano.
Unaongea na mimi sasa.
Okay. Pointi tatu kwangu mimi muhimu na nafurahikia ushindi, na ufurahikia ushindi huu. Na nafurahia sana, nafurahia Young Africans. Na ushindi niliopata mimi nafurahi, bado niko kileleni. Siku zote mfamaji aishi kutapatapa.
Mfamaji ni nani sasa?
Mfamaji aishi kutapatapa. Huyo Simba Sports Club anavyosema eti kwa leo sijui kwa nini sijamfunga Azam tano. Yeye alikuwa hana kiwango na ndio maana nimemfunga tano. Na huyo Azam Akamiko leo kapotea na nambari amepata ushindi wa bao 2-1. Umenielewa? Na Akamiko ni mchezaji wa rafu, sio mchezaji wa mpira, mchezaji wa rafu. Nikwambie brother, usipate shida. Mimi naongea kama Yanga Afrika, msimu huu kombe nachukua. Angalia hii sura yangu, mimi Yanga Afrika. Nisikilize. Msimu huu kombe nachukua. Niangalie sura yangu, mimi Yanga Afrika. Waache wapate tabu. Waache waongee. Waongee bla bla. Wao sio kwa shirikisho. Papatu papatu.
Wako nusu finali.
Wako nusu finali. Papatu papatu. Na waombea dua waende huko mbele, Mungu awajalie wafike salama. Ila hii papatu papatu mwaka nusu papatu papatu hii. Mimi naombea kila laheri. Mimi Yanga Afrika mwananchi. Mimi naongea kizalendo. Mimi si mwananchi, naongea kizalendo. Hii papatu papatu nusu finali walete kombe.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Sawa, sawa. Mani Kizinga inakuwaje?